Si mwingine bwana, huyo ni GOODLUCK GOZBERT, mmoja kati ya wasanii makini kabisa nchini kwa Tanzania. Karibu sana Goodluck.
Asante sana, nashukuru sana.
Sisi ni faraja yetu kubwa mno ndani ya kasri kuwa nawe leo.
Asante, nashukuru sana.
Bila shaka nawe iko hivyo kwako.
Kubwa sana.
Hapa ni nyumbani tunasema, karibu sana.
Asante nyumbani. Yeah.
Bila shaka Goodluck hujasikika kwa muda mrefu mno, na hata si tu kwa muziki lakini hata kuzungumza katika vyombo mbalimbali vya habari.
Yeah. Yeah. Yeah, yes.
Ukimya wako ulitokana nini hasa, ama ndio ilikuwa maandalizi ya albamu mpya ya Reborn?
No, ukimya ulitokana na reflection tu ya maisha, reflection ya kazi zangu kwa ujumla, lakini pia ubinafsi wa mimi kama mimi, mimi kuwa kama mimi. So nikasema hebu let me take break, acha nichukue break kidogo ili nijitafakari, nijiangalie, alafu tuone kutoka hapa tunaendaje. Na nashukuru Mungu ilikuwa ni nzuri. Haikuwa maandalizi ya albamu, ilikuwa ni ukimya wa kujiangalia binafsi. Yeah. Ndicho kitu kilichotokea.
Na ukimya huo na wa kujitazama ukajiangalia kile ambacho umekusudia umekipata ndani yake.
Yeah. Kwa ukubwa kuliko nilivyofikiria, kwa sababu unajua jinsi maisha yalivyo, kila kitu ambacho si tunahisi tunakifanya na tumekipanga sisi, kwa sehemu fulani inakuwa ni makusudi ya Mungu aliyetuumba. Kwa hiyo kwa upande wangu ndicho kitu kilichotokea. Nilikuwa nahisi mimi ndio nimejipa ukimya, kumbe Mungu amenipa ukimya.
Nini kimebadilika katika ukimya huu kupitia Goodluck yule ambaye pengine alikuwa kimya miaka hii miwili mitatu nyuma minne, na hivi sasa ambapo umerejea upya?
Yes. Vitu vingi, vitu vingi, kwa sababu moja kati ya kitu nilikuwa naamini sana, una uwezo wa kufanya juhudi nyingi sana ukafanikiwa kwa sababu unafanya juhudi. Na sisemi juhudi sio mbaya, juhudi ni nzuri, lakini nilikuwa naamini hivyo kwamba ukiwa na juhudi sana utafanikiwa sana kwa sababu unaweka juhudi sana. Basi nikakutana na watu anabeba gunia labda la dagaa la mchanga kutoka asubuhi mpaka jioni, ana juhudi kweli, gari ikifika anakimbiza karanga, sio, unanielewa? Naongelea watu tofauti tofauti hapo, anasukuma mkokoteni kwa juhudi, mzigo unafika kwa wakati, lakini bado hafanikiwi. Ana juhudi ila hafanikiwi. So nikagundua vitu vingi sana kuhusu maisha, lakini pia kuhusu maisha binafsi, lakini pia kuhusu maisha kwa ujumla, na imenisaidia, imenijenga. Katika ukimya pia Mungu amenijalia neema ya kuwa na hekima. Katika ukimya Mungu amenijalia neema ya kunisamehe makosa na mambo mengi ambayo sikuwa nimeyajua kuhusu mimi, lakini pia vitu vingi kuhusu maisha ya watu wengine.
Wow.
Watu wengine, yeah. So nimepata vitu vingi sana katika ukimya na namshukuru Mungu kwa ajili ya yote.
Kwa hiyo unatuhakikishia kwamba GOODLUCK GOZBERT wa kipindi cha miaka michache nyuma na huyu ambaye sasa hivi amereborn ni vitu viwili vinaweza kuwa tofauti.
Yeah. Yani hata wajana si kama jana, yani jana ile asubuhi na saa hii ni tofauti kabisa, na ndio tafsiri halisi ya reborn experience.
Ala. Aha.
Yeah.
Muziki wa Injili unaendelea kukua kwa kasi mno kila itwayo leo hapa nyumbani Tanzania, kuanzia kwenye production na nyimbo zenu za Injili, lakini hata maudhui ambayo yanapatikana ama ambayo mnayaandika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unadhani watu wanaelewa vya kutosha kuhusiana na kupa hadhi ambayo inastahili hasa muziki wa Injili hapa nyumbani Tanzania?
Kuupa hadhi muziki wa Injili nafikiri ni kitu ambacho zaidi kiko kwenye eneo la kiimani. Na kwa sababu liko kwenye eneo la kiimani, unafahamu kabisa ya kwamba nchi ya Tanzania ni nchi ambayo inamwamini Mungu. Sawa? Sio nchi ya kidini wala sio nchi ya kiimani.
Kabisa.
Inamwamini Mungu lakini sio nchi ya kiimani. Kwa hiyo unaposema kuupa uthamani, na maana wenye imani husika ndio wanatakiwa kuupa uthamani muziki husika. Huwezi kuwaleta watu wote waingie kwenye kukipa thamani kitu ambacho pengine kiko tofauti na imani zao. Ya, kuna watu hapa wanaabudu miungu, kuna watu hapa ni hawana dini kabisa. So ukitaka wawape uthamani nyie na wakati mnaongelea kwenye kitu cha kiimani ni kitu tofauti. So nafikiri wale ambao ni imani ya kwao ndio jukumu lao kukipa uthamani kitu ambacho ni cha kwao.
Ndio wao ambao tunazungumza hapa wanaupa.
Na watu wa kwetu sisi wa imani husika wanaupa muziki thamani. Wanaupa thamani, wanaupenda, wanahudhuria matamasha, wananunua kazi, wanafuatilia, wanawapenda watu ambao wamesimama katika hizo nafasi.
Wanawasaidia, wako pamoja nao. That's what they do.
Aha. Kati ya kipindi ambacho umebahatika kutoa nyimbo zako zikakubalika, ukajulikana Goodluck Gozbert ndo huyu, watu wakazifurahia mno nyimbo zako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna nyimbo gani ambayo ukisikia wewe mwenyewe binafsi unasema hii hasa ndo ilikuwa nyimbo iliyonifanya mimi kuwa Goodluck hapa nilipo?
Yeah. Okay, kuna nyimbo inaitwa Ipo Siku. Hiyo nyimbo ilinitambulisha sana na ni nyimbo ambayo nilitoa baada ya kuwa zimetoka kama album tatu hivi, nyingine ambazo hazikuwa zimesikika sana. Kwa hiyo ilinitambulisha vizuri na mpaka leo kuna watu wanajua ni nyimbo mpya. Ni wimbo mpya, Kiswahili chetu. Wanajua ni wimbo mpya mpaka leo.
Wimbo usiochuja.
Sio wimbo usiochuja. Kuna wengine mpaka leo wimbo ulitoka, mtu anakuambia mimi wakati unatoka nilikuwa shule ya msingi. Mwingine anakuambia wakati unatoka nilikuwa chuo. Mwingine sasa ameajiliwa, mwingine vitu viko tofauti tofauti, lakini ni wimbo ambao umegusa maisha ya watu wengi na umekuwa ni wimbo ambao kwangu mimi unafanyika kuwa wimbo wa historia kubwa sana. Yeah.
Katika kipindi hiki tumeshuhudia nyimbo nyingi sana za muziki wa Injili zikikamata kweli kweli huko nje, tena mno kupitiliza pengine.
Yeah. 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 Yeah.
Kwenye hili nataka hasa tuangalie mtindo wa live records ambao wewe unauzungumziaje mabadiliko haya ya production, lakini pia kuna production ambazo umezifanya live records.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapa unaweza kutuchambulia nini ama kutueleza nini katika hili?
Live record ni kitu kizuri sana, lakini kwa ufahamu wangu mdogo, kwa sababu mimi nimeanza kufuatilia mziki kidogo kwa muda kidogo, muda umeenda, nilikuwa nafuatilia wasanii wakubwa, waimbaji wakubwa ambao wametutangulia wengi kutoka zamani, walikuwa na rekodi nyimbo studio. Akisha rekodi wimbo studio anautoa labda kwenye album, anapoenda kwenye matamasha anafanya kitu kinaitwa live. So wakati anaimba live, that's when tunaweza tukapata hiyo recorded version ya live, yani kile kilichorekodiwa moja kwa moja alipotembelea hilo eneo. Hawakuwa wanatengeneza ule utaratibu wa kusema kwamba aende mahali alafu aanze kutengeneza kitu kinaitwa live recording, kwamba ili arekodi moja kwa moja. Lakini pia naelewa hali yetu ya kiuchumi inawasaidia watu wengi kuliko mtu aingie gharama kwetu hapa, especially nchi za Afrika, kuliko mtu aingie gharama kwanza kutengeneza wimbo mmoja mmoja na kila wimbo na video yake. Anasema tukisha seti jukwaa, tukiweka taa, tukipiga kuanzia mwanzo na mwisho, tunakuwa tumemaliza kabisa.
Tumemaliza.
Kwa nafikiri ni unafuu pia, lakini kwa ufahamu wangu live recording ni kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye matamasha. Labda unakuta mtu anapiga tour, anafanya tour, labda amerekodi nyimbo zake, sasa mmezifahamu, sasa anakuja, mnakuja kumuona live. Mnapokuja kumuona live ndio mnakutana sasa na yeye akifanya live. Ndio unaonaga ukiangalia live recording za wenzetu wakubwa kokote, hata ukiangalia secular utashangaa wakati wanaimba watu pia wanaimba, huku mtu anakuita kwenye live recording hata wimbo hujui, unamwangalia tu. So yeah, nafikiri kwa ufahamu wangu that's live recording.
Kwa namna muziki wa Injili unavyokwenda sasa hivi, ni kitu gani zaidi kinakuvutia?
Yeah. Navutiwa sana na jinsi ambavyo vijana wengi wameinuka na wanaupenda na wanaufuatilia, lakini pia mbali ya kufuatilia wanaufanya. Unajua wakati tunafuatilia kipindi hicho, kuna watu tulikuwa tunaona ni vijana, lakini tulikuwa tunashindwa kujua kama ni vijana au ni wazee.
Kwa nini?
Sasa namna walikuwa wanavaa, namna walikuwa wanaonekana, yani ukiangalia unashindwa kujua. Sasa kwa mfano, na hii sio mbaya tu, unaweza kumwangalia mwimbaji ukaangalia ukasema hey, huyu ni wa zamani, alafu unakutana naye leo hii unakuta ni kijana tu ana miaka 40. Sasa unajiuliza, wewe kipindi hicho unafanya, kwani ulikuwa babu? Mbona ulikuwa tukikuona kwenye video ulikuwa na suruali hiyo, yani ulikuwa na muonekano kama wa mtu mzima. Na lakini tofauti na sasa hivi unaona vijana wengi wanafanya na wana impact kubwa, wanafanya mambo makubwa, wanafanya matamasha mazuri, wanawafikia watu wengi. Lakini pia umekuwa ni muziki ambao sasa una uwezo wa kufika hata kwenye media zingine zozote ambazo kitu ambacho hapo mwanzo hakikuwepo. Yeah.
Kwa hali ilivyo unaridhika na muziki kwa hatua ambayo imefikia, ama unatamani kuna jambo liongezeke ili muziki wa Injili uendelee kupaa zaidi ndani na nje ya nchi yetu?
Nachokitamani mimi ni uwe na impact, tusitumie vipawa. Si umenielewa? Tusitumie tu vipawa, yani tusiishie tu kwenye vipawa.
Tuwe kwenye impact ya kile ambacho kilikusudiwa kwa habari ya huo muziki. Huo muziki ni transformation kabisa, lazima ulete mabadiliko kwenye maisha ya watu. Ikibadilika ikawa entertainment, ikawa sekta ya burudani, tunaweza tukaona watu wanatushangilia sana na wanatukubali sana, kumbe ukweli ni kwamba tunawaburudisha na hatuwasaidii. Na lengo la huo muziki ilikuwa ni msaada. Sasa usaidii mtu, unamburudisha na baki na matatizo yake. Sidhani kama tunafaa kwenda huko. So tujiangalie ili kusudi kwamba kadiri muda unaenda basi tuwe na impact, tuguse maisha ya watu, lakini mbali na kugusa maisha ya watu tuweze kubadilisha maisha ya watu, watu wawe na shuhuda kupitia kile tunakifanya. Yeah.
Kawaida ya kila mwanadamu, chochote ambacho unakifanya manake kina
Yeah. Yeah. Yeah.
inspiration ndani yake, kuna kitu kilikuingia ndani yake, ndio maana kikakufanya uweze kuwa na hicho kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe kwako ni nini ambacho uli inspire kikakufanya kwamba uamue kuingia kwenye injili, muziki wa injili, na unautendea haki kweli kweli mpaka hivi sasa?
Yeah. Mimi nilikuwa inspired na familia yangu. Tulikuwa tuna kawaida ya kuimba kila siku jioni. Yaani zile nyimbo za vitabuni kila siku jioni lazima tuimbe. So mwanzo nilikuwa nahisi kila familia huwa wako hivyo. Walikuwa naimba kwa sababu tangu utoto naimba. So ilikuwa hivyo, ilikuwa hivyo. Ndio walikuwa wanani inspire. So sikuwa najua kama hata kuna habari ya umaarufu, sikuwa najua kuna habari ya kuandika nyimbo, sijui kufanya nini, chochote kile nilikuwa sijui. Nilikuwa najua hiki ni maisha ya kawaida. So namna gani nilitoka, kuna mtu aliniona kanisani naimba mwaka 2009. Aliniona kanisani na akapenda ya kwamba wewe ni mtu ambaye nina uwezo wa kukusaidia. Sasa hiyo nimeshahangaika mimi mwenyewe huko. Na nikawa ndio na rekodi nyimbo, lakini sikuwa nazirekodi katika kiwango kizuri. Sasa kwa mara ya kwanza kurekodi kwa kiwango kizuri ilikuwa ni huyu mtu aliponiona akanipeleka studio nzuri zaidi kuliko zile nilizokuwa nafanya.
Moja kati ya chachu ambazo zilikufanya kuimba muziki wa injili hazikuwahi kutokana labda na mwanamuziki yoyote ambaye uliwahi kumtazama akakuvutia ukaona kwamba natamani kufanya hiki kitu?
Yeah. Hapana. Hapana.
Haikuwahi kutokea.
Hapana, hapana.
Kwa hivi sasa
Nilikuwa na, yani walikuwa wanazuka na nawaona na nawapenda na najua kabisa huyu anafanya kama mimi. Yani kama unamwona mtu anasema huyu kama mimi, sema yeye kafanikiwa. Yeah.
Ambao wapo mpaka sasa hivi wanadumu ni nani hasa?
Yes, wapo. Wote ambao unawaona wanadumu. Kuna mwingine mfano nitatolea mfano, kuna dada mmoja ambaye alifanya muziki wake, mimi niko shule ya second, nini, high school. Niko high school. Sasa hiyo inaitwaje? Hivi high school kwa Kiswahili tunahitaji? Ngumu eh?
Ndio hizo hizo tu sekondari.
Tuseme ni kama shule ya sekondari. Nilikuwa mahali wanapaita Mwakavuta, nyimbo zake zilikuwa zimeenda sana na zilikuwa zinapendwa sana wakati huo. Nilikuwa nasikia nasema, na mimi kuna siku nitakuja kuwa kama huyu. Na ni moja kati ya waimbaji ambao nimefanya nao wimbo.
Ni nani huyo?
Yaani mpaka sasa hivi. Ni wewe jua yupo na nimefanya naye wimbo.
Kutajia vibaya kwani good luck. Tukimjua kwamba fulani kuna shida yoyote?
Wacha waone, wacha waone, wacha waone vile wewe ni ngome. Mnaofuatilia mmeshajua.
Jamani, sasa wengine ambao hatujui tunafanyaje hapa?
Watafuatilia, si ndio wepesi wa maisha. Soma comments.
Unatunyima raha sasa.
Soma comments wanaonaga.
Unatunyima raha sasa.
Soma comments wanaonaga.
Tunashindwa kujua.
Unaona? Na kuna kipindi fulani pia nakumbuka nilienda kwenye tamasha. Sina kiingilio. Nikaingilia chini ya, unasema nini? Nikaingilia chini ya yani, sasa hilo lilikuwa shimo la maji taka. Ndipo nilipoingilia. Kwa hiyo niliingilia kwenye shimo la maji taka, nikaingia kwenye hilo tamasha. Na nilienda kumuona huyo mtu tu. Miaka kadhaa baadaye nikaja kufanya naye wimbo.
Hebu naomba tafadhali tutajie.
Mungu amenipa kutembea hatua mbele. Oh, kama mugambo hatua mbele. Niliyefanya naye huo wimbo ndo nilienda kumwangalia siku hiyo.
Hebu naomba tuimbie wimbo.
Upi sasa?
Huo huo.
Si ndio?
Tuimbie. Wimbe. Unaweza kutuimbia wote? Au hata nusu yake ya huo wimbo. Unaweza kufanya hivyo?
Mungu amenipa kutembea hatua mbele. Oh, kama mugambo hatua mbele. Yesu amenipa kutembea hatua mbele. Oh, oh, kama mugambo hatua mbele. Yes.
Aha. Jesse, unajua nani ameimba wimbo? Haujui?
Yeah.
Treza, unajua nani ameimba wimbo?
Yeah.
Nani?
Hii nyimbo si ya kwake?
Yaani hao unapouliza, unauliza huyu anajua ni nyimbo yangu ila nimefanya na nani?
Ehe.
So many comment.
Bila comment. Mimi nataka nijue, je, hapa ambao tuko hapa ndani kuna watu ambao wanafahamu ni nani ambaye ameimba katika wimbo huu?
Yeah. Okay. Sawa. Endelea na mchakato.
Hakuna.
Mi kiukweli nyimbo najua ni Mugambo. Lakini sikumbuki kafanya na nani.
Ukumbuki?
Yeah.
Kwa hiyo hujui.
Sikumbuki ila jina la nyimbo naijua.
Goodluck, unatusaidiaje sasa? Hebu usituache njia panda hivi tafadhali.
Wimbo utafuatiliwaje sasa?
Utafuatiliwa tu.
Ndio kiki zetu hizo sasa Wakristo, yani ndio hizo, yani ili ufuatiliwe inabidi uweke kufuli.
Kwa hiyo umegoma kututajia kabisa kwamba ni nani ambaye umeimba naye huu wimbo.
Yes, fuatilia. Fuatilia, fuatilia kabisa.
Basi sawa, Goodluck ametuachia kibarua hapa. Amegoma kututajia ni nani ambaye alisababisha kuweza hata kuzamia kwenye tamasha, kamtia ushawishi wa kuingia kwenye muziki wa Injili pia na kadhalika.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini amegoma kututajia hapa.
Yeah.
Treza, na sina background, imekuwaje?
Yeah.
Sawa, nikurejeshe sasa moja kwa moja katika albamu yako ya Reborn.
Yeah. Yeah.
Wakati unaitayarisha ama kuiandaa albamu hii, ulikuwa unakusudia watu waondoke na ujumbe gani ndani yake?
Yeah. Ni kwa sababu albamu huwa zinabeba ujumbe wa ujumla, sio wimbo, ni ujumbe wa ujumla. So ukisikiliza wimbo wa kwanza mpaka wa pili utagundua kwanza kuna utofauti kati ya huyu mtu na mtu ambaye umemfahamu siku zote. Kwa sababu ya aina ya nyimbo ambazo zimeimbwa, utunzi, mashairi na kila kitu. So ile tu kwamba unaposikiliza unasikia mtu tofauti ni tafsiri ya picha nzima ya album na jina la album. Okay? Na ilikuwa ni hatua nyingine pia ya kwenda maisha mengine pia ya kihuduma, lakini pia ya kimuziki. Na ni tafsiri ya kuacha yote yaliyopita, yote yaliyopita. Haimaanishi ni mabaya, ila yote yaliyopita yanaachwa nyuma. Tunazaa kitu kipya ambacho kinaenda kwa hatua mpya. Kwa hiyo Reborn Experience sio tu album, ni movement. Reborn Experience sio tu movement, ni maisha halisi kabisa. Yeah.
Inahusiana kwa kiwango gani na maisha yako?
Bahati nzuri sana waimbaji wa nyimbo za Injili huwa hatuimbi vitu vya watu wengine. Huwa tunaimba vya kwetu, kwa sababu huwezi kuimba uongo au kuimba mambo usiyoyajua. Kwa kama naimba mtu mwingine ni mtu ambaye namfahamu na nimehakikisha. So ina uhusiano wa 100% ya maisha yangu. Yeah.
Kwa kipindi chote hichi ambacho umo katika muziki wa Injili mpaka hivi sasa, zaidi ya miaka mingapi?
Yeah. Yeah.
10 ama 20?
Muziki wa Injili kwa maana ya umaarufu au muziki wa Injili kwa maana ya mwimbaji?
Kwa maana ya uimbaji.
Kwa maana ya uimbaji, aisee, tumeanza muziki wa Injili muda, kwa sababu nimeanza kurekodi nyimbo za Injili kabisa, kurekodi za Injili kabisa, yani Injili pure Injili mwaka 2005. Lakini kurekodi kabisa ile ya kurekodi, nimerekodi nyimbo ya kwanza mwaka 1999 nikiwa darasa la 3, na tulikuwa tunatafuta namna ya kuchomoka kimuziki wakati huo. Kwa tulikuwa Mwanza. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Bank Buddha. Yeye mpaka leo anafanya muziki lakini ni secular, na tulianza kurekodi tangu kipindi hicho. Nilirekodi mwaka huo. Mwingine anasema wewe mzee sana, mimi nimezaliwa mwaka 90. Sasa piga mahesabu mwenyewe utapata mahesabu ya kwamba huyu mtu alikuwa na miaka mingapi na hiyo miaka ilikuwa imtoshi kwenda studio kurekodi au ilikuwa inamtosha. Utakutana na maproducer walionirekodi miaka hiyo, mmoja anaitwa Mikomangwa, mwingine anaitwa Selemani Muyomba. Utawauliza huyu mtu alipokuja studio mara ya kwanza alikuwaje? Reference ya wasanii, kuna msanii anaitwa Admad, muulize siku ya kwanza unakutana na Goodluck studio alikuwa na umri gani? Anaitwa Admad. Muulize huyu dogo alikujaje? Alikuwa ananiangalia, wewe masikio vipi? Upo tudogo uchoki. Kwa hiyo yeah, that's the time. Lakini injili kama injili nilianza kurekodi mwaka 2005.
Aha.
2005.
Kwa kipindi chote hicho ndani ya muziki wa Injili, unadhani kuna kitu gani bado haujakiweka na ungetamani watu wakifahamu na wakione kwa nyakati hizi, kwa sababu watu wanaofuatilia muziki wako?
Yeah. Yeah. Bahati mbaya sana sisi ni watumishi wa Mungu.
Asa mtumishi wa Mungu afanye anachotaka kukifanya yeye, anafanya kile ambacho Mungu anataka kufanya. Ndio tafsiri ya mtumishi. Lugha nyepesi ya mtumishi ni mtumwa. Unatumikia kusudi la yule anayekutuma. So mtumishi wa Mungu hajitumi. Huna ladha, huna nini, utaambiwa cha kufanya, utakifanya. Yes.
Sasa kwa hiyo sasa kati ya hicho ni nini hasa ambacho unahisi kimo ndani yako na pengine ungetamani kukifanya ili watu watumikie vyema kupitia muziki wa Injili?
Ndio tafsiri ya Reborn. Ungeniuliza miaka 5 hapa ningekupa, ningekwambia malengo yangu ni haya ni haya, lakini Mungu namjua, my friend. Unaweza andaa kitu hapa sahihi, akaja akakwambia hiki sicho kitu utakachokifanya, utafanya hiki. So unaweza kuelewa yani utaplani mipango yako na nini, ila yeye ndio anaye verify kwamba huu sawa, huu hapana, hiki hamna.
Kwa hiyo haijalishi, Mungu atakuletea nyingine.
Yes.
Sawa, kuna nyakati zote ngumu umewahi kupitia kwenye maisha yako ya huduma hii, kapelekea pengine hata ukatamani kabisa kuachana na habari ya uimbaji wa muziki wa Injili?
Kupitia tunapitia kila siku, hatujui asubuhi tutakutana na nini, lakini kwenye kuachana na muziki wa injili hiyo hapana.
Bado utaendelea kung'ang'ana hapo hapo.
Hatuwezi, hiyo hapana, hiyo ni mpaka mwisho. Hiyo ni mpaka mwisho.
Haijalishi unapitia changamoto gani.
In fact, wakati tunaanza sisi kuna watu walikuwa wameshatuchorea, wanaanzaga hivi hivi tunawaona. Na hamna kitu huwa kinaniumiza, unaona mtu anaposti picha anasema huyu dada aliingia kwenye wokovu yakamshinda. Unafikiri wokovu mchezo? My friend, sio sisi. Sio sisi. Umeshanihesabia sana, fika mahali choka. Tulikuwa tunaambiwa utahamia Bongo Flava wewe. Shaambiwa sana, endeleeni kusema haendi kokote huyu mtu. Kaishafika mbali sana. Yes.
Sawa, tumezungumza mengi sana Goodluck.
Yeah.
Tujasikia chochote hapa cha burudani ndani ya Reborn. Hebu tuambie wimbo gani?
Haiwezekani.
Umetuanzia hapa nusu.
Hujasikia chochote cha burudani.
Umetuanzia nusu, ila tunaitaka sasa burudani kamili. Ndio nataka tuipate hapa.
Kwako burudani ni nini?
Burudani ni kile
Especially kutoka kwa mtumishi wa Mungu asiyeburudisha.
aseburudisha kwa namna gani wakati unatuburudisha kupitia nyimbo ambazo unazitoa?
Inawezekana unaburudika, lakini huyo anayetaka kuburudisha sio mburudishaji.
Hapana, ni wewe ambaye uko naye hapa mbele yetu. Uko nawe mbele yetu ni pamoja na utumishi, lakini unatuburudisha ndani yake.
Yupi? Mimi ni mtumishi wa Mungu, my friend. I'm not an entertainer.
Kwa nini unatuimbia?
Unaburudika wewe. Yaani iko hivi. Kwa mfano, maji ni kwa ajili ya uhai na uzima wa mtu.
Kwa nini unatuimbia Goodluck? Kwa nini unatuimbia?
Naimba kufikisha ujumbe.
Na ndani yake?
Hiyo ndani ya nini? Uponyaji. Ndani yake uzima, ndani yake afya, ndani yake mlango.
Kwa nini usitumie kupanda majukwani kwenda kuhubiri moja kwa moja, lakini ukatumia muziki?
Rudia swali.
Kwa nini usiende majukwani kuhubiri moja kwa moja, lakini ukaamua kutumia muziki?
Naenda, hujawahi kuniona.
Mbali na hilo unatumia muziki pia.
Kuna wakati siendi, huo mziki unaenda wenyewe.
Ndio maana nimekupa hii tafsiri ya burudani pia ndani yake.
Kuna wakati naenda, kuna wakati siendi.
Ni kweli unatupatia huduma, lakini burudani imo ndani yake.
Siburudishi. Hiyo burudani watu wanaichagua, sio mimi nayewapa. Yaani kwa mfano mtu anaweza kuamua kuburudishwa na upepo, ila sio kwamba upepo ulikuwa na lengo la kumburudisha. Upepo uko kwenye shughuli zake za kawaida. Unaposema ngoja nitoke nje niote jua, jua aliko hapo kwa ajili ya kukuburudisha, wewe ndio unaburudika nalo. Yes.
Kwa hiyo hichi ambacho umetuandalia kupitia Reborn tunakisikia vipi kwa sasa hivi?
Hiki una uwezo wa kustream,
Kwa mfano watu wanakusikiliza pale nje wanatamani.
una uwezo wa kustream, ziko kwenye kila mahali, platform zote, social media zote zipo. Lakini pia kwa watu ambao ni wavivu kidogo, nakuta mtu anasema mimi siko iTunes au kokote, unaweza kuingia YouTube, zinapatikana.
Aha.
Yes.
Kwa hiyo hapa huwezi kutupatia chochote ambacho kipo ndani ya Reborn.
Kwa maana ya kusema au kuimba. Kuimba. Mimi nadhani twende kwenye kustream.
Sawa.
Yeah. Yeah.
Okay, Goodluck. Mimi huwa mara nyingi huwa sisikiki hewani.
Yeah. Yeah.
Mimi niko kwenye production, lakini kuna maswali ambayo nayaona watu wanatuuliza hapo.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wangependa kufahamu na tutakuwa tunawapunja kama hatutowaambia hili.
Yeah. Yeah.
Watu wanataka kujua kuhusiana na ile video ambayo imetembea mitandaoni kuhusiana na kuchoma gari la mtumishi ambalo ulipewa Joe Devi.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukawapitisha watu pengine sababu ilikuwa ni nini na kwa nini ilitokea vile?
Ni swala personal sana, na ni swala ambalo naweza kusema kitu kimoja. Yawezekana wewe alikugusi, kuna mtu mwingine alimgusi, lakini kuna watu linawagusa. Na kama walikasirika au kama waliumia, Kila unapoongea ni kama unakumbushia maumivu ya zamani. That's why kuna kitu huwa siwezi kuongelea, especially hiyo issue. Vile tu ilishatokea, imepita na nini, you don't need kwenda wewe sasa naenda kushindilia ili mjue kwa nini. Kila mtu ana perception yake, kila mtu ana imani yake, kila mtu kuna namna anayabeba mambo na kila mtu kuna namna anayachukulia mambo. Vile anavyoyachukulia ndivyo atakavyoyachukulia. Huwezi kumwaminisha namna nyingine yoyote ile tofauti na vile ambavyo anaamini. That's what I believe.
Yeah, kuna katika, okay, swala la mwisho katika hiyo case.
Yeah.
Kuna effects zote ambazo zimetokea kutokana na ile situation ambayo
Yes, perception zimekuja kubwa sana, lakini pia perception nyingi tofauti ambazo ni negative, lakini pia unajua ni ngumu sana kumwelewesha mtafutaji ambaye anahangaika kutafuta kitu kama hicho. Si kama umenielewa, eh? Kitu kama hicho afu wewe ukifanya jinsi ulivyokifanya ni ngumu kumwelewesha, no matter maneno gani umetumia, hawezi kukuelewa.
Yeah.
So naelewa hivi vitu vyote na naheshimu maoni ya kila mtu na nabaki hivyo kwamba okay, hiki ni kitu ambacho kinanihusu mimi binafsi, nakipokea. Mtu mwenye hasira ndio maisha yetu kaka. Yaani ukiamka asubuhi ukanikasirikia mimi, ndio maisha yangu.
Yeah.
Nikasirikie tu, that's my life.
Kuna namna yote ukikaa katika Reborn sasa, ambayo sasa huyu ni mpya, Goodluck.
Yeah. Yeah.
Kuna namna yote ile situation unaijutia ya kwenda pale kanisani na ukapewa ile zawadi ya gari na ikaleta maneno mengi kama ambavyo unasema.
Yeah.
Kuna namna yote ukikaa mwenyewe inakufanya pengine uregret?
Maisha ni safari. Kila kitu kinaandikwa kwenye kurasa kwa ajili ya kukusaidia kufika eneo unalofika. Kwa hiyo inawezekana ukasema mimi najuta, lakini majuto yako hayabadilishi chochote. Jana imepita, leo ni siku nyingine, kesho inakusubiri. You need to move.
Okay. Sawa, Samira, Goodluck mbali na huduma yake ambayo amekuwa akifanya muda mrefu, lakini ana upande mwingine wa shilingi ambao watu walimtambua sana kama uandishi wa nyimbo, na kimekuwa ni kipawa ambacho amekuwa akikitumia. Yeye mwenyewe ukimsikiliza kwenye interviews anakuambia kama alikuwa hajawahi kuwaza kwamba hii ndio kazi yangu. Goodluck kwa mtu ambaye anataka anafanya huduma ya kama ya kwako ya Injili.
Yeah.
Najua Bongo Flava ulishasema hiyo kurasa umefunga.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa Injili wewe unafanya hivyo? Na una yes.
Kwa habari ya kuandika, naogopa sana kuandikia nyimbo watu na kuproduce kwa sababu moja, wanaweza kufika hatua wakahisi unajipendelea, wao wapendelei. Yaani kile ambacho unawapa wanahisi ni kwamba hiki kitu ulichotupatia sisi sio kama wewe unavyofanya. Yaani wewe unajipendelea na sisi ututendei haki, na inaletaga kitu kinaitwa conflict of interest, kitu ambacho sio kizuri. So ninaposema labda namwandikia mtu, labda tu niseme namsaidia, sio biashara.
Okay.
Sio biashara, kwa sababu ikiwa biashara utanilaumu. Yes, so bora nikusaidie, kama nakusaidia uende.
Ikitokea mtu anakuomba umwandikie,
Nawaandikia wengi sana, wengine hata waniombi, naweza kumsikia tu nikasema wewe ukipata wimbo hivi unaenda, yani ni kitu kitakupendeza. So nampigia, anakuja, namwandikia, anaenda, na usinihangaike kunitaja.
Yeah.
unachokiandika ukikiona kimetendewa haki kwa kufikishwa ujumbe ipasavyo, watu wakauelewa wimbo ambao umeimbwa kupitia kile ambacho umekiandika, ndani yake unapata msisimko upi?
Yeah. Tunafurahi, lakini zaidi ya yote tunarudisha tu utukufu kwa Mungu, ya kwamba Mungu aliyetupa hiki kitu ndio anastahili heshima zote. Kibinadamu nafurahi kwamba I say kitu kizuri bwana, tumetengeneza kitu kimepokelewa, kinasaidia watu wengi, lakini aliyetupa ndio anastahili heshima zote. Sisi wengine tunabaki tu kuwa katika nafasi yetu ile ile, ili tuendelee kupewa vingine kwa ajili ya wengine. Yeah.
Mwanzoni wakati Goodluck mnafanya huduma hii hapo katikati, katika kama miaka 5 hivi iliyopita, wakati mnaanza kuproduce, ilionekana kama mnakwenda tofauti na namna ambavyo muziki wa Injili ulikuwa umezoeleka, kama waasisi wakina Rose Muhando, wakina Bon Mwaitego walivyokuwa wakifanya.
Yeah. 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 Yes.
Mkaanza kuonekana kama vijana mmekuja kuvamia hii field, na pengine na kama ulivyosema kwamba waliona kwamba hamtofika mahali.
Yeah. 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 Yeah.
Mmeweza kupambana nayo vipi hiyo situation? Kwa sababu sio tu wewe, nimeona hata Paul Clement na juzi tumeona Joel Lwaga video yake akilalamikia sana, akiwajibu watu kwamba pengine mnataka Labda mtu anamwambia Goodluck wa miaka 10 ndio alikuwa akinibariki, huyo sasa hivi kama anibariki, kutokana na aina ya muziki inavyobadilika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ili swala mnapambana nalo vipi, na mnafikiri watu wanaelewa vizuri huduma ambayo mnafanya na wito ambao Mungu amewaita kwa kufanya?
Huwezi kupambana na watu ambao unataka kuwahudumia. You can't fight them.
Yeah.
Huwezi kugombana hata kama unawaita wateja, hata kama unawaita walengwa, hata kama unawaita watu gani, jina lolote, huwezi kupigana nao. Unachotakiwa kufanya ni kujifunza wao wamebeba nini, wanastahili nini, wanataka nini, ili uweze kuwafikishia kile ambacho Mungu amekupa kwa namna ya kwao. Kwa sababu Mungu, tusidanganyane, Mungu anapokupa message, anapokupa ujumbe au anapokupa chochote, namna ya kufundisha au kuwafikia watu inategemeana na namna ambavyo wewe unaufahamu kuhusu hawa watu. Sio kwa kadiri ya vile ambavyo Mungu amekutuma. For instance, Mungu hatupi biti, Mungu hatupi style, Mungu hatupi nini.
Yeah. Yeah.
Sasa sisemi hawezi kukupa, anaweza kukupa.
Yeah.
Lakini lazima uangalie wale ambao unaenda kuwahudumia watakipokea hicho kitu. That's why Paulo anasema mahali fulani kwa wasomaji wa Biblia, anasema akienda kwa Warumi anakuwa kama Mrumi, akienda kwa Waefeso anakuwa kama Waefeso, kokote kule anakoenda anakuwa na namna hiyo, ili kusudi kwamba aweze kuwapata wengi.
Yeah.
So ikifika hatua watu wanakataa, wanakwambia hiki kitu hatukitaki, lazima ujitafakari. This is why binafsi yangu nilikaa nikaanza kutafakari, okay, what do we do? Kwa sababu nilipoanza, wakati naanza, si hatukuwa na mentorship. Hatukuwa na mentorship, hatukuwa na mtu ambaye una uwezo wa kwenda kumuuliza. Masista, mabrother wamekaza. Yaani wewe unaachia wimbo wako, wanakwambia kazi nzuri, safi. So wewe unaendelea kupigana, hujui wenyewe kuna siri zao wanazijua, ila wamenyamaza. Wewe unapigana, unapigana, baada ya muda unagundua kwamba mbona kama vita kubwa sana. Hebu subiri. Tunatakiwa turekebishe wapi, tufanye wapi ili tuweze kwenda sawa. Sasa akija mtu nyuma yako asielewa siri kama hizo, anaweza kuuliwa na amebeba kitu kizuri. Kabeba kitu kizuri ila ameuliwa. So ni vizuri vijana watutafute, tuwasaidie namna ya kwenda kabla hawajafa.
Hizo nani? Yeah. Yeah. Samia, yeah.
Katika album hii ya Reborn, bila shaka kila nyimbo ambayo umeiandika ina ujumbe wake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Katika nyimbo zote, nyimbo ipi ambayo unaiona kwako wewe binafsi kwamba hii imeshiba na watu wakisikia watapata mwitikio ile ipasavyo?
Yeah.
Goodluck, na katika hilo hilo naongezea B. B yake. Unasikia B yake.
Ongezea.
Kuna nyimbo tumeona kwenye Reborn zina dakika 6, 7, na wewe umekuwa kwenye production muda mrefu.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Kuna wakati mlihama huko kutoka kwenye hizo dakika 7 mkawa kwenye dakika, mnacheza kwenye dakika 3. Kwa nini kwenye Reborn tumeona kuna hizo dakika 7, dakika 6?
Yeah, yeah. Okay, zamani wakati tunatengeneza nyimbo tulikuwa tunatengeneza na mentality ya kwamba tunahitaji kutengeneza nyimbo ili zilie kwenye mfumo wa redio na TV. Si kama umenielewa?
Yeah.
Tulikuwa tunatengeneza kwa hiyo mentality. Nyimbo ndefu hii tutaipiga wapi? Sisi hatuwezi kuipiga. Si umenielewa? Na kipindi hicho hakuna mambo ya social media, hakuna nini, hivyo vitu havipo. Kwa kama una plani ya kupeleka wimbo wako usikizwe media, si kama umenielewa?
Yeah.
Yaani lazima ujipange, lazima ujipange kwa sababu watu wa media hawana huo muda wa kuchezea. Ni mtu akupigia nyimbo zako dakika 7 hawezi kukupigia.
Hizo dakika 7. Yeah.
Lakini siku hizi unaona teknolojia imekuwa, watu wanasikiliza, mtu ana uwezo wa kuchukua simu yake akakufuatilia, watu wanaweza kustream na vitu kama hivi. Kwa hiyo kama una ujumbe upeleke kama ulivyo. Zamani tulikuwa tunapata shida, una edit, unarekebisha.
Goodluck, ulikuwa unataka kutuambia ni wimbo gani ambao kwako ni bora zaidi?
Yeah. Nyimbo zote ni bora, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya wimbo Anarudisha Sifa. Ni wimbo ambao umebeba vitu vingi, umebeba kumbukumbu na uko kwenye Reborn Experience album. Kwa hiyo kama nilivyosema, nyimbo zote ni bora, lakini huu ni muhimu. Una kitu cha shukurani kwa Mungu, ni personal sana. Kwa hiyo narudisha sifa. Yeah, that's the song.
Sawa. Shukran sana Goodluck, tunakushukuru mno kwa kushiriki nasi leo ndani ya Kasri.
Asante, nashukuru sana.
Tunakutakia kila la heri na Mungu akuongoze nyakati zote, mambo yaende bambam, album ipokelewe ipasavyo.
Nashukuru sana. Amina sana. Nashukuru sana. Tunashukuru sana, asante.
Asante.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.